Tanzania hii kuna timu mbili. Kuna Simba na Simba B. Simba ndiyo sisi, Simba B ni wengine ambao kazi yao ya msingi ni kusajili wachezaji ambao sisi tumewaacha. Hiyo ndiyo Simba B.
Wewe hawafanani, hawafanani na sisi. Mama hawafanani, hawafanani na sisi. Hawafanani, hawafanani na sisi. Jamani wanaruswa na buruza miguu wao, jamani wanaruswa na buruza miguu wao, nasema wanaruswa na buruza miguu wao, nasema wanaruswa haya hawafanani, hawafanani na sisi. Mama hawafanani, hawafanani na sisi. Haya nasema wanaruswa na buruza miguu, nasema wanaruswa na buruza miguu. Haya nasema wanaruswa na buruza miguu. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hatari.
Kwa hiyo ni vema tukaelewana katika eneo hilo. Kuna timu ngapi Tanzania?
Mbili tu.
Kuna Simba
Na Simba B.
na Simba B. Jukumu lao la msingi, wachezaji wote ambao sisi tumewachoka, wachezaji wote ambao kwetu walikuwa hawana msaada, wao ndio wanajiokotea. Hiyo ndiyo Simba B.
Balai. Ai wewe.
Na kama wanasubiri ama wanahitaji mchezaji mwingine, wawe na subira. Dirisha dogo linakuja, hauwezi kujua nani ataachwa, wao watapita naye. Ndiyo kazi yao ya msingi,
Ai. Hata.
na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wanaburuza mkia kwenye kundi lao,
Ai wewe.
na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wamepasuka mechi mbili mtawalia goli mbili mbili, na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kwa ndio timu inaongoza kufungwa magoli ya tobo.
We Jangwani kumeshanuka, umesikia? Jangwani kumeshanuka, umesikia? Jamani Gamondi, aye oh Gamondi, jamani Gamondi, oh Gamondi, na benchi lake, na benchi lake, uwanja Chamazi, uwanja Chamazi, injinia na makamo wake, injinia na makamo wake, injinia na makamo wake, wamekuja Kinoboi, wameingia geto, wamekuja Kinoboi, haya chula kija geto, mpelekee moto. Haya chula kija geto, mpelekee moto. Mama mpeleke moto, haya mpeleke moto, mama mpeleke moto. Mchezo kuvimba vimba, mkicheza na Simba.
Hatari. Habari ya mimi. Ai wewe.
Mpira hauna uchawi. Ukichukua wachezaji second hand utapata matokeo second hand. Iko hivyo. Ndugu zanguni, nitakuwa sijawatendea haki nikiondoka hapa bila kuwatajia ama kuwaelezea maendeleo ya kikosi chetu. Kikosi chetu kinaendelea vizuri na hii leo tumeingia rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi na mazoezi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Wachezaji wetu wote wako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye changamoto ya kiafya na wote wanaendelea sawa sawa na wote wako kambini. Kumekuwa na swali kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu ya kwamba je, tarehe 15 atakuwa sehemu ya mchezo ama la. Tarehe 15 ya mwezi wa 12 dirisha dogo la usajili linafunguliwa, lakini dirisha linalofunguliwa ni dirisha la ndani.
Na kwa mantiki hiyo Elie Mpanzu atasajiliwa katika dirisha hilo la usajili la humu ndani. Maana yake ni kwamba mechi yoyote ya ndani baada ya tarehe 15 atakuwa sehemu ya mchezo. Lakini dirisha la CAF linafunguliwa mwezi wa kwanza. Maana yake Elie Mpanzu kusajiliwa kwenye michuano ya kimataifa ni mpaka Januari, sio mbali sana, msifikiri Januari mbali, ni mpaka Januari. Kwa hiyo mechi yoyote ya Januari ambayo Simba Sports Club utacheza kwenye mashindano, Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya kikosi. Nimeona tuliweke wazi hilo kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi na wanasimba wamekuwa na sintofahamu kwa sababu bado hawajafahamu ukweli. Kwa hiyo ukweli wake ni huo ya kwamba mechi ya tarehe 15 mechi ya kimataifa hatakuwa sehemu ya mchezo kwa sababu bado dirisha la usajili la kimataifa, dirisha la usajili la CAF linakuwa bado halijafunguliwa, lakini dirisha la usajili la ndani litakuwa limefunguliwa na mchezo wowote hapo baada ya tarehe 15 Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya kikosi.
Haya mwanangu, twende Bukoba, Mpanzu utamuona. Unasema twende Bukoba, Mpanzu utamuona. Haya nasema twende Bukoba, Mpanzu utamuona. Haya nasema twende Bukoba, Mpanzu utamuona. Ahmed Ally twende Bukoba, Mpanzu utamuona. Wewe twende Bukoba, Mpanzu utamuona.
Tiketi zimeanza kuuzwa tangu siku ya jana na kila mmoja ameona ni kwa namna gani tumeshusha viingilio pakubwa ili kumpa kila mwana Simba uwezo na nafasi ya kuja kuishangilia Simba yake. Hatujataka kuwanyima fursa hii wana Simba wasiokuwa na uwezo kuja kuishangilia timu yao. Na katika mchezo huu sisi kwetu chenye thamani zaidi ni wanasimba kuja uwanjani. Ndio maana tukasema wacha tuweke viingilio rafiki ili kila mtu aweze kumudu kiingilio hicho na aweze kuja Benjamin Mkapa. Hata iweje, hakuna Mtanzania ambaye anaweza akakosa shilingi 3,000, anaweza akakosa shilingi 5,000 kwa maslahi ya Simba yake. Jipambanie, jinyime unavyoweza kuanzia sasa tarehe 15 tukutane Benjamin Mkapa. Na usisubiri kununua tiketi siku za mwisho, usumbufu unakuwa ni mkubwa. Tiketi yako nunua mapema, tiketi yako nunua sasa, tiketi yako nunua leo. Ikifika siku ya mchezo, wewe ni kutoka zako Tandika kuelekea Benjamin Mkapa kwenda kutimiza wajibu wako wa kuishangilia Simba yako. Kufuzu kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali kwa sisi Simba Sports Club sio shida zetu. Hayo ni katika matendo ya kila siku ya kawaida ya Simba Sports Club. Lakini hatuwezi kuishi kwa mazoea, lazima tuongeze nguvu, lazima tuwekeze nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunafuzu kutoka hapo kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Nguvu zinawekezwa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la wachezaji, kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakuwa na ubora uliotimilika siku hiyo na kwenda kuipambania Simba Sports Club. Eneo la pili ni eneo la viongozi, eneo la utawala, kuhakikisha kwamba viongozi wanatimiza majukumu yao kwa 100% na kuiandaa timu kuelekea katika mchezo huo, twende tukapata ushindi. Na eneo la tatu kwa umuhimu wake ni eneo la ninyi mashabiki. Mashabiki mnao mchango mkubwa mno kwenye kuisaidia Simba kupata ushindi siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, wenye matawi, wenye makundi, kwenye mitaa, tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe, tukumbushane wenyewe kwa wenyewe, na salamu yetu tukikutana ni je, umekata tiketi? Je, umenunua tiketi? Ndiyo salamu yetu wana Simba kuanzia hii leo, ili kila mwana Simba aweze kuhamasika na kushawishika anunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa.
Nyie jukumu lenu la msingi ni kuja tu Benjamin Mkapa. Ushindi tuachieni sisi. Tunachoweza kuahidi kila mwana Simba ambaye atakanyaga mguu wake katika ardhi ya Benjamin Mkapa, siku hiyo ataondoka na furaha. Hiyo ndo kitu ambayo tungependa kuhakikishia. Usije uwanjani na wasiwasi, usije uwanjani na mashaka mashaka, njoo uwanjani na uhakika ya kwamba chama langu taifa kubwa Simba Sports nitaondoka hapa na furaha.